Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka nijibu mambo ya kipuuzi. Mimi mambo ya kipuuzi sikujibu mimi. Hivyo mimi mwenyewe hata shilingi milioni 1 sina. Bilioni 300 nitazipata wapi? Mambo ya kipuuzi tu, propaganda za kijinga, watu waliofilisika basi. Shukuru sana waandishi Shela, Marwa na Khalifa kwa masuala yao mazuri tu. Mwanzo aliuliza kwa nini ACT au ACT Wazalendo, kwa nini si vyama vingine? Nataka niwaambie waandishi, kabla ya kuchukua maamuzi haya tunakwenda wapi, tulitembelea baadhi ya vyama. Tulitembelea baadhi ya vyama ili kuambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Vyama tulivyotembelea niseme kwamba vilikuwa positive. Kila mmoja alionyesha kwamba yuko tayari kutukaribisha. Lakini sasa ukija kwenye yale masharti ambayo watukaribisha kwa masharti gani? Basi tulipokaa tukachambua yale tuliyoyaona mote, tukaamua kwamba tukaona kwamba ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukazisoma katiba zao na tukaona katiba ya ACT Wazalendo it fits us. Kwa hivyo tukaamua kwenda huko. Niwashukuru wote wale ambao walitukaribisha, na kwa kweli kabla ya kufanya maamuzi wote tuliwapitia kuwashukuru kwa kutukaribisha. La pili, suala la Marwa, anasema Khalifa sitaki kulumbana na mambo ya malumbano, imekwisha. Sasa ni kujenga. Sasa ni kujenga, malumbano hatuna haja nayo sasa hivi. Lakini kama wanakwenda kuchukua ofisi na mali zao, wende wakachukue. Na wende wakachukue. Lakini nikufahamishe Marwa kwamba ofisi nyingi za CUF ni za watu binafsi. Wametuazima majengo. Wametuazima majengo. Sasa mwenye jengo ana hiari yake, kama atabaki huko au atahijri au atafuata hijra hii tuliyofanya sisi. Sasa hivyo ni swala la mwenye jengo na wao, si letu sisi hilo. Sawa sawa. Sasa wanasema itikadi yetu ni ya kiliberali na itikadi ya Zitto ni ujamaa. Vipi umesalimu amri katika itikadi? Nimesema hapa kuna mambo ambayo tulipokwenda kueleza, tulipokwenda kuwaomba, basi wenzetu hawa wamesema hilo nazungumzika hilo sawa sawa. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba tutakubaliana kufuata liberalism au tutafuata ujamaa. Hilo linazungumzika, tumesema sawa. Mheshimiwa Khalifa asema wewe huna regrets zozote. Mimi nakiri kwamba nimetumia muda mrefu kuijenga CUF na wenzangu hao. Of course, nyumba ukizoea kuihama ina tabu. Nyumba ukizoea kuhama ina tabu.
Lakini kumbuka, tunazaa watoto wetu tunawapenda. Mwenyezi Mungu anachukua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na safari, au sio? Wewe una mali yako katika jahazi na passengers wamo katika jahazi, mnafika pahala kuna mkondo na mawimbi makubwa, ni kuamua, je, tufe na mizigo yetu au mizigo tuitupe, tusalimu roho zetu? Kwa hivyo unaamua mizigo kuitupa. Na sisi mzigo wa CUF tumeutupa, hatuna habari tena CUF, kwisha. Naam, awamu ya pili.
ACT wamewapa masharti gani?
Hayo ni mambo ya ndani.
Awamu ya pili, waheshimiwa.
Nataka nijibu mambo ya kipuuzi. Mimi mambo ya kipuuzi sikujibu mimi. Hivyo mimi mwenyewe hata shilingi milioni 1 sina. Bilioni 300 nitazipata wapi? Mambo ya kipuuzi, propaganda za kijinga, watu wanafilisika basi. Namshukuru sana Shija kwa masuala mazuri kabisa. Anasema Mrema alipohama na watu wake walihamia chama kingine na nyadhifa zao. Nikwambie Shija, sisi nyadhifa kwetu sisi doesn't matter kabisa. What matters is to continue with the struggle. Pahala ambapo tuna hakika mapambano yetu yataendelea kwa uhakika ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo sisi hapana hata mmoja anayejali hapa. Mimi niko tayari kwa mwanachama kawaida tu. Basi si lazima nende chama changu au nende cheo changu kabisa, wala Bashange wala Mazrui wala wengine wote hao. Tunakwenda hivi hivi tunavyokwenda. Mambo ya vyeo ni wale ambao wanaingia kwenye siasa kutafuta maslaha. Wanaoingia kwenye siasa kuwapigania wananchi hawana habari ya maslaha, habari ya vyeo. Kama wenzetu watatupa, tutaangalia kwamba tuchukue ama tusichukue, lakini hatuendi ya masharti kwamba lazima mtupe chombo hichi. Hakuna hilo. Nini feti ya wabunge? Wabunge nasema ni wanachama wa CUF, wengi wakitunga mkono sisi, lakini tumewachia uhuru wenyewe waamue kama watahajir sasa, watahama sasa au baadaye. Tumeachia maamuzi wenyewe, wala hakuna maamuzi yetu sisi kuwalazimisha wachukue uamuzi huu. Hamna maamuzi, wataamua wenyewe. Je, CUF mtajiunga na Ukawa? Sasa mimi ACT mtajiunga na no, maana nasema Ukawa, CUF mko Ukawa, ndio ni kweli, lakini nafahamu mimi hiyo CUF ambayo serikali imetoa kwa upande wa pili, wao walikuwa wanapinga Ukawa. Nafahamu mimi hivyo. Kwa upande huo ambao ndio umepewa haki ya CUF wakipinga Ukawa. Na mimi katika maelezo yangu haya ya jumla nasema tuko tayari kushirikiana na vyama vyote makini. Vyama vyote makini. Kwa hivyo kama ni Ukawa utakuwa kama ulivyo, Ukawa utabadilika, tutashirikiana na vyama vyote makini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.